Faida zake ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria ya hizo kwamba faida ya uendeshaji. Yeah.
Okay. Na ni maendeleo kwa tasnia labda ya mziki, kuwa na mtu ambaye anaweza akanunua hichi chombo kutokana na mziki. Bei zake lakini ni kawaida kawaida ama ni ndefu zaidi? Wastani unakuwaje?
Yeah, kwa sababu tuna non disclosure. Ndio maana akasema that's why kwamba kuna vitu vingine utabidi muongelee salama kama
Yeah, nasema tu ile kwamba kwa mfano labda nataka ninunue iPhone labda iPhone 13, budget ni milioni kuanzia milioni 3 kwenda mbele. Hatutaki tujue hiyo, lakini most inakuwaje?
Inategemeana na aina ya chopa unayohitaji, yeah, lakini sio gharama kubwa, lakini sio rahisi kivyo. Yes, kama ni kitu ambacho akinunua ni mashine unachukua fedha nyingi, lakini na uhakika wa safari na shughuli zako na inaweza kufanya muda mrefu, ndio maana ya aviation zenyewe zinavyokuwa. Yes, lakini yeye amenunua shilingi ngapi, siwezi kusema amenunua shilingi ngapi, na hiyo liko nje sana na uwezo wetu.
Lakini range inakuwaje?
Yeah.
Range ya kawaida kwamba upate hata kawaida
Inategemeana kwa sababu kuna chopo unaweza kupata dola milioni 3, milioni 4, inategemeana.
dola milioni 3.
Yeah, unaweza ukapata chopa ya dola milioni 2, inategemea na aina ya chopa unataka, matumizi yake, ukubwa wake na kila kitu yani. Yeah, kwa hiyo
Very expensive.
Yani vitu vya gharama kweli. Kwa hiyo ukiona mwanamuziki amefikia hatua hiyo, basi ujue tumekuza sana mwanamuziki huyo, na anapaswa kwa Watanzania kujivunia hicho kitu chao kwamba kitu cha Watanzania, na hizo kama itafika hapa zitapata registration ya Tanzania. Kwa hiyo vile vile atazidi kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo nafikiria tu kwamba Wasafi watatupa ratiba nzuri ya hizo ndege kuja kufika, ni baada ya taratibu kukamilika, basi na watu wataona sasa kwa macho, badala ya kwenda kutaka mitandao ya sio nini, yes, ya unadhihaki ya, lakini ni kitu ambacho amefanya kikubwa sana.
Mtandaoni na nini kuzungumza mtu anadhihaki. Yeah.
Amefanya kitu kikubwa na kizuri, na taifa hili linahitaji sasa hapo. Kwa sababu anakuja, kuna vitu vingine ambavyo hata sisi wenyewe kama waendeshaji hatuna hizo helicopter ichukua. Yes, ni nzuri ambayo inaweza kufanya kazi vizuri. Yeah.
Umezungumzia kwamba ni kubwa, labda uwezo wa kusafiri, maana helikopta ni tofauti na ndege za kawaida.
Yes, long range. Kwa mfano ukubwa tunasema uwezo wa kubeba mafuta. Sababu mimi naweza kutoka makaweka mafuta Morogoro au Dodoma, yeye kinaweza akasema naenda Mwanza, akaenda straight bila kutua, bila mafuta. Lakini anaweza kuruka usiku na mchana kwa sababu nakwambia ni twin, kwamba ina engine mbili. Maana twin maana ina engine mbili, kwamba anaweza kufanya anachotaka. Ingawa sheria nazo zinataka kuruka usiku, kisha yeye nao watakuwa na mambo yao, lakini uwezo wa chombo upo. Uwezo wa chombo unaweza kufanya hicho. Kwa hiyo ni swala tu la kukubaliana na mamlaka husika ya Tanzania ya mambo ya anga, basi anaweza kutumia namna hiyo.
Na hivi mkitaka kuruka hapa na maana mpaka mamlaka ijue.
Ni lazima mamlaka ijue, kwa sababu ndio inaturegulate kuanzia kuomba vibali vya kuruka kila kitu ya ni lazima ufahamu. Sasa nje ya hapo unaweza kuwa unafanya vitu vingine ambavyo kinyume na taratibu, kwa sababu lazima utaomba kibali kwamba naruka unakwenda wapi, ukiambiwa na okay fine, ruka umbali huu kwenye juu hapa nenda, lakini usha file inaitwa flight plan kwamba naruka labda kwenda Morogoro, naruka kwenda Tanga, naruka kwenda hivi, na taratibu zingine zote zinafuatwa. Yeah.
Kwa hiyo hakuna ile dharura kwamba imetokea nataka niruke sasa nitoke tu na chombo changu kama unatumia gari ya kawaida.
Hapana, huwezi kutoka.
Hamna lazima ufate protocol kabisa.
Lazima useme unaenda wapi. Yeah.
Okay. So far nyie kwa muda mliokuwepo na namna mnavyokodisha hivi vyombo, ni shilingi ngapi mtu anaweza akaja kama akaonyesha plani yake ya kuruka labda hapa Dar es Salaam, atakaenda Morogoro, atakaenda wapi? Gharama zenu?
Mara nyingi chopa inalipwa kwa masaa. Yes, kwamba inafanya kazi muda gani, masaa mangapi. Na hata sisi zinazokodishwa huwa unapewa masaa labda masaa 20 kwa mwezi. Lazima umeruka masaa 20. Kwa hiyo anakuletea chopa naambia 20 hours lazima uzilipie. Kwa hiyo mara nyingi chopa inaenda kwa saa. Sasa unaweza kuwa unataka nusu saa, kama unaenda Zanzibar nusu saa ukalipia nusu saa ikakupeleka ikarudi. Kuna mwingine anataka okay, mimi nataka chopa lakini nataka ninakutumia saa moja. Kwa hiyo bei zinategemeana na Na muda gani unatumia. Lakini uliona tumeintroduce hizi city tour, maana tukasema labda kwa dola 300 mtu anaweza kuruka na muda katika dakika 15 mpaka 20, watu wanne mpaka watano, tegemea na aina ya ndege. Basi wakaangalia nao mji ukoje na nini na nini, basi watalii hata wa ndani wakapata kuweza kutalii. Lakini vile vile kama nilivyosema, wageni kutoka nje nao wanakuja, wanahitaji kwenda Zanzibar na moja, kwenda wapi, kwenda kwenye mikutano yao ya haraka Dodoma hapa. Kwa hiyo zinafanya kazi. Yes.
Na ulizungumzia hapa issue pia ya jeti, pia mna experience pia na masuala ya ndege kabisa.
Yes, aviation. Yeah, tunaposema wataalamu wetu wako huko na wenyewe wakishughulikia mambo hayo ya documentation na kila kitu, lakini ninaweza kusema kwamba Diamond amenunua na jet. So aliposema hiyo tu amenunua na jet kwa ambayo kwa sababu alishatangaza, tunasema tunathibitisha tu sisi kwamba amenunua. Yes, yeah, kwamba tunasimamia, na kama nilivyosema awali kwamba ukifika Wasafi watatupa hiyo plan yao kwamba lini wanataka ifike na nini. Baada ya taratibu zote za kiserikali kukamilika, basi mtaona kitu kimeingia hapa.
Kwenye ndege ni sawa na hii ulizungumzia kwenye helicopter, taratibu zake.
Taratibu ni zile zile. Taratibu ni zile zile, kasoro hii inaweza kuwa na viwanja vingine vidogo vidogo. Ndio maana naona sasa kama hivyo wanavyosema Diamond, ile salamu za kile Kenya alikuwa anaruka na jet afu kwa helicopter. Sasa yeye ni salamu alikuwa anatoa kwa watu wake. Kwa maana kwamba anaweza kwenda na jet, kuna viwanja ambavyo hawezi kufika na jet. Kwa hiyo anaweza jet kampeleka, afu akimtoa pale kwenda sehemu nyingine ambayo hamna kiwanja tu jet inaweza kuruka, ikawa helicopter iko standby. Kwa hiyo ikamchukua ikampeleka. Akamaliza shughuli zake, akachukuliwa akamrudisha kwenye jet akaondoka. Kwa hiyo inategemea, kwa hiyo anatengeneza hiyo coverage yote kwamba asije akakwama kwenda sehemu kwa maana kwamba hakuna uwanja, hakuna nini. Yeah.
Na tunaweza kuwa kuna hizi viwanja vidogo hivi helipad mnaitwa. Nyumbani kwako unaweza kuwa nacho.
Yes, nyumbani kwako unaweza kuwa nacho. Imradi tu ufanye taratibu, maana kuna sheria za helipad. Lazima ujenge kwenye standard ambayo inatakiwa, michoro ipitishwe, upeleke kwa TCAA, waje wakague, waseme okay fine, hichi kinaweza kutua ndege. Basi wanakusajili. Kwa hiyo unajua kwamba okay fine, ni sehemu fulani kuna kiwanja kidogo cha ndege. Yes.
Okay. Labda nyie kwa mara ya kwanza kabisa alivyokuja na wazo mlihisi na akasema yuko serious kweli, ama kwa sababu ya shauku yake mliona kama huyu jamaa yuko serious?
Sisi tumefanya maongezi muda mrefu na Diamond. Kwa hiyo tunajua alikuwa serious. Tunajua alikuwa serious na ilikuwa ni swala la wakati kufika. Na aina ya ndege aliyokuwa anaitaka labda ilikuwa haijafika, lakini sasa amefikia hatua amepata inayoitaka. Kwa hiyo
Kuna wengi wanasema ndege itakuwa labda ni used na nini hivi, tofauti kati ya ndege used mtu anaweza kununua labda ni mpya, tofauti zake ikoje na kwenye ubora pia? Kwa sababu tunaona kuna ndege zile zina miaka zaidi ya 20 lakini bado zinafanya kazi vizuri. Hata mataifa tunaona kama hata Tanzania tulikuwa tuna ndege ya muda mrefu na bado inafanya kazi vizuri. Tofauti ukoje hapa?
hayo ni maneno tu ya watu. Kwa mfano una ndege hii hapa. Ndege zinakwenda kwa hata kama hujaruka. Si ndio? Zina masaa yake, lazima ufanye kitu fulani. Yani sio kama gari kwamba umesimama pale basi utaiacha hapo, siku ukitaka kuwasha utawasha itaenda. Kwa hiyo ndege zina masaa ya kufanyiwa service, kitu ambacho kinaangaliwa na watu kila dakika kwa sababu ni hatari. Kwa hiyo wakikwambia labda kila baada ya masaa labda 3000 unatakiwa ufanye service hii. Huo umeruka, huo hujaruka, masaa yakifika lazima ukafanye service. Kwa mfano sasa naona hii leo hapa ina exit kama leo au kesho kwenda Malawi kwa sababu ya service, lakini unaona imetulia, haijafanya kazi na muda kidogo, lakini inakwenda lazima kama masaa yake ya kufanya service hiyo lazima inaenda kufanywa service. Kwa hiyo ndege ni kitu ambacho kinaangaliwa sana kwamba hakuna ubabaishaji kwamba hiki hii sio ikuaje. Aidha iwe mpya iwe sio mpya, masaa yakifika ni masaa yale yale na shughuli zile zile na zinafanya kazi kama zile zile. Yeah.
Na kuna kwamba hii ni ya zamani bei yake itakuwa ni ndogo sana, hii ni mpya itakuwa bei yake kubwa sana.
Inategemeana na aina ya ndege unataka, sababu hujawahi kuona gari la zamani linauza bei kubwa.
Zipo hizo.
Ya zamani kabisa, lakini ukiuliza bei inashinda hizo gari mpya. Kwa hiyo unategemea na aina ya ndege na ni unataka ndege gani. Yeah, kwa hiyo hilo ni masuala ya kawaida kwenye aviation. Yeah.
Okay, mitandao wanakuwa wanazungumza mengi sana. Ya zamani itakuwa nini, hata mimi naweza nikanunua tu na nini.
Huyu anaweza kununua sawa, kajaribu, lakini si swala dogo. Yeah, sio swala dogo, lakini anaweza kujaribu kununua, lakini So far tumsifu sana Diamond na Wasafi Limited kwa kufikia maamuzi hayo, sio maamuzi madogo, sio maamuzi madogo ya na mpaka amefikia hatua kutangazia amenunua, ujue ni vitu ambavyo viko serious na nini. Kwa hiyo tusubiri tu muda ukifika, Wasafi watakuja wenyewe, na tukipata na sisi kadi ya kukaribia kwenye sherehe hizo, na wewe mwenyewe ukipata, tutashukuru Mungu, utaona kuja uone, na mambo mengine mengi utakuwa unaweza kuwauliza kupitia Wasafi, kwa sababu tuna non disclosure ambayo tumesaini, ambayo hatuwezi kuingia huyu, yes, in detail, kwa sababu tayari yule ni msanii mkubwa na shughuli zake na watu wake wa kuongelea, ila tu tumeongea tu juu juu kwa sababu tumeomba tushirikishwe kwenye shughuli hii kwa sababu tunaifahamu toka mchakato unaanza mpaka so mnapofikia mpaka sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko 100%.